Dasia,
Beka,
unajua mpaka nimekuita kuna mabadiliko ambayo dadangu,
mabadiliko kama yapi uliyoyaona kwangu?
lakini ungeacha kwanza simu kwenye kuchezea, labda ungenisikiliza kile ambacho mimi nataka kuzungumza.
Wewe ongea tu, mimi nakusikia.
Sawa dada, kabla ya kifo cha wazazi wetu ulikuwa ni dada bora sana, ulikuwa ni mtu ambaye unamcha Mwenyezi Mungu, unakwenda madrasa, tunakwenda wote, na ndio mtu wa kwanza ambaye ulikuwa unanihimiza, kaka swali, kaka soma madrasa, kaka fanya hivi, na yote nilikuwa nayafanya kwa sababu uliweza kuniongoza katika njia iliyonyooka, lakini pia tukamtumainia yeye Mwenyezi Mungu. Lakini wakati huu baada tu ya wazazi wetu kufariki, lakini wewe ndio umekuwa ni mtu ambaye yani umebadilika mtaa mzima, yani unaonekana wewe ndio yani umekuwa ni kislani kila mtu unakopita, umekuwa ni mtu ambaye unatia aibu hata familia yetu.
Kwani kakaangu wewe umeona mimi nimebadilika nini? Mbona mimi niko sawa tu, najiona niko kawaida. Wewe mabadiliko uliyoyaona mpaka uniite unikalishe hapa nimebadilika ni yapi uliyoyaona wewe kwangu yaliyobadilika?
Kwa hiyo huoni kama mwenyewe umebadilika dada?
Mimi niko sawa, najiona kabisa niko sawa na ninachokitenda pia ni sahihi katika maisha yangu.
Lakini dada, sawa umezungumza yote, lakini hebu tukumbuke ambavyo mtume wetu ametuhusia, tukumbushane yaliyokuwa bora na tukatazane yale ambayo yasiyokuwa bora. Mimi nimekusii tu kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kufanya yale ambayo yaliyokuwa bora, kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuyafuata mwongozo mzima ambao Mwenyezi Mungu ameutaka. Hebu nikukumbushe dada, hebu angalia kipindi ambacho ulikuwa unaswali, kipindi ambacho ulikuwa unaingia masjidi, kipindi ambacho unaombea dua wazazi. Oh, jisikie kama ulikuwa na faraja kipindi kile, na ndo mtu ambaye ulikuwa unanihamasisha kaka, yani tufanye kitu fulani kwa ajili ya familia, tufanye kitu fulani. Sister, badilika.
Mi maisha yangu nimeyachagua mwenyewe na sitaki ushauri wako na nitaishi vile ninavyotaka. Na kuhusu wazazi, kila mtu anachuma madhambi yake na mema yake kwa mikono yake. Kama walishindwa kufanya mema wakiwa duniani, mimi mpango na muda wa kukaa kuwaombea wazazi wangu sina. Huo ndo ukweli. We kama utakaa waombee wazazi wako, waombee. Mi naondoka zangu nikafanye mambo yangu.
Dasia. Kwani Dasia kapatwa na nini huyu? Maana amebadilika hivi. Yaani jambo mimi la kumshawishi ili akae katika njia iliyokuwa bora ya kumcha Allah, yeye anani Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba muongoze dada yangu, lakini pia wape kheri na salama wazazi wangu katika kaburi lao, wape nuru, wape mwangaza. Lakini pia Allah niongoze na mimi kuweza kumsimamia dada yangu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sasa bai unaenda wapi tena?
Hey, kakangu, kwani tumeanza lini kufuatiliana?
Lakini dada, mimi nadhani muda huu ndo muda bora kabisa wa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndio saa 7, najua kama unavyoona ndio muda wa swala huu. Na kama unavyoona kaka yako anatia udhu, ndio muda wa kwenda msikitini. Nawe naona kama ni jambo bora kabisa la kuweza kwenda kutia udhu na ukaenda kumwabudu Allah.
Kwani kakaangu mara ngapi nakwambia usinifuatilie? Mimi nimeshakwambia nina maisha yangu. Wewe kama ni swala kaswali wewe mwenyewe. Kama ni pepo utaingia wewe. Wewe niache na maisha yangu. Kwani mpaka ujue mimi nakoenda? Kwani tunakaa tunafuatiliana?
Nimekwambia sitaki uniulize habari za swala, habari za nini, nimechoka mimi na maisha yangu na wewe fuata mambo yako.
Lakini dada, kitu ninachokwambia ni kitu cha msingi sana juu ya maisha yako.
Hata kama ni cha msingi kakaangu, nimeshakataa. Mimi na maisha yangu. Kwa nini unifuatilie kila mara?
Lakini dada, kumbuka haya ni maisha yako.
Ndiyo ni maisha yangu na ndio maana nikaamua kuchagua njia yangu.
Dunia inakuongopea dada,
Inaniongopea kivipi? Wewe umeswali kila siku unaswali, umepata nini?
kwa sababu tuko hai. Lakini mimi nadhani thawabu zangu ama fadhila zangu zipo mbele ya Mungu.
Basi endelea kuswali na endelea kupata hizo fadhila kwa Mungu, mimi hazinihusu.
Kweli kabisa.
Kila mtu ana maisha yake.
Lakini dada, mimi mbona bado nasimama na wewe?
Sasa unasimama na mimi kila siku, nimeshakwambia sitaki na saa zako, fuata maisha yako na familia yako. Na mimi na maisha yangu na mambo yangu.
Nachosikitika kwamba kukuona kipindi ambacho wazazi wetu bado wapo hai, ulikuwa hayo mambo huyafanyi.
Hao ni wazazi, alafu kwenye swala la mimi na maisha yangu usiingize wazazi. Wazazi walishakufa na wana mambo yao huko. Kama ni dhambi walichuma za kwao, kama ni mema walichuma ya kwao, na mimi na maisha yangu. Naomba tusifuatiliane kwenye maisha.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Lakini hebu chukua dakika moja tu basi ya kwenda au kunisikiliza tu, chukua tu dakika moja ya kunisikiliza.
Na sasa mimi naona unanichelewesha kaka yangu, sitaki kunifuatilia.
Mama, baba, kwa nini mliondoka? Kwa nini mliniachia jukumu kubwa kiasi hivi? Mama yangu, baba yangu, nawakumbuka katika kipindi ambacho ni kigumu sana. Ni kipindi ambacho nahitaji kuita mama, ni kipindi ambacho nahitaji kuita baba. Nikitazama wenzangu ambavyo wanaenda madrasa na mama zao, wanafunzwa maisha mazuri, wanaishi, wanatengenezewa busara na hekima na wazazi wao. Mi busara mbona ninayo, mlionifundisha mbona ninayo, naitumia kwa dada yangu, lakini hanielewi. Mama, baba, huko mlipo, mimi natumai mnaniona jinsi gani ninavyopambania maisha ya dada yangu, ili mradi tu dada yangu akae katika njia iliyokuwa bora. Ya Rabbi, hakuna apasaye kuomba kwa haki isipokuwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwako narejea tena kukuomba, mweke katika hii na siratal mustaqima dada yangu, mweke katika njia iliyokuwa bora dada yangu. Kamwe mama, baba, mngekuwepo leo hii kweli mngeruhusu labda familia yetu idharaulike, familia yetu isisaminike katika swala la dini. Mbona baba yangu, mama yangu wote walikuwa ni watu ambao wanamcha Mwenyezi Mungu, wapo katika njia bora, wanaifuata dini. Leo hii ndio ipo kwangu mimi Ramadhani, dadangu Asia, mbona hamsikii, mbona nielewi, nini nifanye? Allahu Akbar. Ya Rabbi, sitochoka kukuomba na sitochoka kukuabudu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo tu dada yangu awe katika njia iliyokuwa bora, lakini pia ya Rabbi, wape amani mama yangu na baba yangu huko walipo. Natamani siku moja niweze kukutana nao na kuona faraja ya nyuso zao, jinsi gani mwanae nilivyo na apambania maisha ya dadangu, lakini pia kuona jinsi gani Allah huyu ambaye ameniumba mimi na akawaondoa nyinyi kuweza kusimama naye.